Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza ama kukuonyesha plugin mbili ambazo hupaswi kuzikosa katika beat zako za kompa, especially pale unapoamua kupiga zile zuku za kompa, basi make sure bana hizi plugin zinakuwa hazikosi, na kama huna utazipata kwa talent pia. Point. Plugin ya kwanza bana inaitwa Afro plugin. Hii bana imecontain zile sample za kompa tu. Unajua unapotaka kutengeneza mziki wa kompa lazima ucontain zile sample ambazo pia nazo zinakuwa zimecontain package zile za kompa peke yake. So hii Afro plugin itakusaidia kupata zile percussion na kiki za kompa kabisa. You see, kama ambavyo unaona hapa Zuku kompa, unaona hapa juu kuna Afrobeat, kuna future, Bell Funk, kuna hip hop, kuna preset nyingi nyingi sana, lakini hii ukiwa nayo inaweza kukupa access ya kuweza kupata zile sample za kompa. So tusikize hizi percussion jinsi ambavyo zina sound. Let's go. Umeona kwenye kiki tumechukulia hapa katika kompa. Very powerful kick, you see? Wow. So sample zipo za aina nyingi humu katika zuku ya kompa, unaweza wewe mwenyewe ukachagua, na anachopendea humu ndani bana makiki manini yanakuwa yako very powerful, zinakuwa zimeshiba kweli kweli. Hata katika upande wa snare, you see? Nice. Na pia nimetumia katika Zuku Kompas na hii ya pili. Nice. So kwa pamoja you get the vibe, man. Then tukamalizia na tom. Okay, hii ilikuwa imejitegemea, taitoa, lakini percussion nzima zimejumuisha upande mzima wa Afro plugin. So hii ni muhimu sana kwa sababu imecontain sample nyingi sana za kompa kama ambavyo unaona huku. So bila hii kupiga zuku ya kompa sahau. And the second plugin ambayo ni muhimu sana katika upande wa biti za kompa ni Kontakt. Hii bana ni kali sana. Plugin bana inaitwa Silence 1.4. Hii ndio imeniwezesha kupata ile mziki mzima wa kompa. Let's go. Kama ambavyo unaiona ina preset nyingi, nitakutestia moja moja. Hapa tupo katika upande wa piano. Hizo zote ni piano. Yes. Wow. Okay, kuna hii. Ziko vizuri sana. Let's go to another one. Hizi ni organ. Hapa sasa ndio very nice. Yani ime contain iko full. So ukipata hii plugin na ukipata na hii hapa plugin, that means unakuwa na access ya kuweza kupiga beat ya kompa iliyonyoka kabisa. Hizi plugin zipo kwa talent, unaweza ukazipata kwa sana mimi kupitia namba zangu ambazo ziko hapo katika dashboard, ama ukazidownload mwenyewe kama una access ya kuweza kuzidownload. So tutaangalia namna gani ambavyo tuwezitumia. Lakini katika upande wa percussion hakikisha pia umepata hii inaitwa Dimbika Congas, you see? Of course ni nzuri kwa sababu inakupa ile ladha ya kompa yenyewe typically, you see, yeah. Very nice plugin. Hii ndio ambayo imetupa biti yetu yote, imetupa biti yetu nzima. Sasa hata katika upande wa utamu kunaogesha na kila kitu.
Nice. Huko. So kwenye upande wa kupiga ni wewe mwenyewe tu utakavyoamua jinsi gani unataka upige, lakini hizi ndio plugin muhimu sana katika section nzima ya kupiga beat za kompa, na hii ni plugin ndio zikatupa access ya kutengeneza muziki kama huu. Let's go. Okay, basi bwana, hiyo ndo siri ya hizi plugin ambazo nimezitumia katika ku make sure nimetengeneza beat yangu ya kompa. Na katika beat yangu ya kompa bana, haina maajabu sana, tunaweza tukapitia haraka haraka tuone namna gani ambavyo maybe tulipiga humu ndani. Let's go. Yes, ilikuwa ni percussion rhythm ambayo nilitumia kwenye Kontakt na hii guitar ni session guitar. Pia kama umeipenda unaweza kuwasiliana na mimi ukaipata. Okay, hiyo ilikuwa ndio rhythm nzima ya beat yetu. Ikaja brass, ikaja brimba. Okay, nikazipani, then ikaja na plaki za Nexus hizi nazo ni zipani. Okay, then ikaja konga, then ikaja brass, percussion tena kidogo, bass hiyo. Okay, then ikaja gitaa ambayo nimetumia Nexus number 4 hapa full package na GB kama 100. Hii Nexus iko full, imeshiba. Kuhitaji unaweza kuwasiliana na mimi. Drum kit hiyo hapo, leads, signings, then nikatumia hii vocal ya plugin ya Excel, ina vocal nyingi sana nzuri pia. Then kick ya Afro ya hapa Zuku Compress, then you're good to go. Beat yetu tukawa tumemaliza. So that's it. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mafanikio bwana. Kama unataka kupiga beat ya Konga ya Compass, hakikisha basi unaweza plugin na zipo kwa Talent, pia zipo popote pale ambako na wewe una access ya kuweza kuipata, make sure unazipata, au sio? Bye. See you at the next video. Bye bye.